Mafanikio ya mtu ni sawa na safari ndefu katika maisha. Wapo wanaofika salama bila vikwazo, wapo wanaopata vikwazo lakini wanafika waendako, na wengine wanakwamishwa hata wakashindwa kufika watakako. Ama kweli kukata tamaa katika safari ni mwiko. Ni katika mtaa wa Ntyuka nje kidogo ya jiji la Dodoma, msichana Sarah Anderson Mwaluko yuko katikati ya safari kuiendea ndoto yake itakayomfikisha katika kiti cha kutoa haki kwa wahitaji. Licha ya vikwazo na changamoto lukuki anazopitia, bado anapambana kuviruka huku akipiga moyo konde kwamba atakuwa msomi wa mambo ya sheria, na nyenzo pekee anayoitumia au kujivunia ni nguvu na akili ya kunyanyua nyundo kwa ajili ya kupambana na mawe. Nani ajuaye kesho yake?
Ni msichana ninajishughulisha kwa sasa hivi kwa kazi ya kuponda kokoto hapa Ntyuka. Nilikuwa nasoma katika chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto, lakini baada ya kukosa ada nimeamua kuja kujishughulisha kusaidiana na wazazi wangu ili kupata ada na kuendelea na masomo. Pia nawashauri watu wengine wafanye kazi, wasichana wafanye kazi. Mimi hapa nafanya kazi ili kujimudu na kupata riziki ndogo ili niendelee na masomo. Kwa hiyo nawashauri watu wote tufanye kazi kwa bidii ili tupate mafanikio, japo mafanikio yanakuja kwa hali ngumu, lakini tufanye kazi. Pia nilikuwa naomba kama mtu yeyote ana kitu anisaidie kwa ajili ya kunisapoti mimi nikaendelee na masomo hapo mwezi wa 10. Kwa hiyo ndio ombi langu kwa wananchi. Ada kwa mwaka ni shilingi 1,500,000. Hiyo ni ada pamoja na accommodation. Kwa hiyo naombeni mnisapoti katika hilo.
Tunacholenga ni malengo ya mtoto wetu yakamilike au ndoto zake zitimie, kwa sababu kwa kweli maisha ya sasa hivi ni lazima mtoto aende shule. Kwa hiyo na mtoto wetu ana nia ya kusoma, lakini sasa kutokana na uchumi umeyumba, ndio maana tunaendelea kupambana huyu mtoto. Yani malengo yetu ni kwamba tu aende shule, na kwa njia yeyote tutaendelea tu kupambana aende shule.
Habeli Chidawali, Mwananchi Digital, Dodoma.